Naye Suleiman bin Majidi alikuwa na mtazamo wake kwa kile kinachoendelea Hong Kong.
Moja kwa moja ninaweza nikahusisha haya maandamano ambayo yamedumu takriban wiki ya 10 sasa kule Hong Kong, China, ni kwamba hujuma inayofanywa na mataifa ya magharibi moja kwa moja. Kwa namna gani ninasema hivyo? Kwa sababu tumeangalia waandamanaji hawa wa Hong Kong ambao wamekuwa wakifanya maandamano kwa hii wiki ya 10 inayosema. Sasa hivi tumeona wanapeperusha bendera za mataifa magharibi kwenye maandamano yao. Tumeona wiki kadhaa zilizopita walipokuwa wanaandamana walilivamia bunge la Hong Kong wakiwa wanapeperusha bendera ya Uingereza, na pia sasa hivi tunaona maandamano yao wameelekeza moja kwa moja kwenye kiwanja cha ndege cha Hong Kong huku wakiwa wana bendera za Marekani. Alafu pia tunaona waandamanaji hao wakiwa wamebeba mabango mbalimbali yaliyoandikwa kwa lugha za kigeni. Mengi tunaona yameandikwa kwa Kifaransa, mengine kwa lugha ya Kihispaniola, mengine yameandikwa kwa Kiingereza na lugha nyingine. Tumeona wamekuwa wanafanya vitu kama hivi. Lakini pia nikukumbushe jambo moja ambalo inaonekana watu wengi bado hawajalifahamu. Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiratibu maandamano haya kuna kijana mmoja mdogo sana anaitwa Joshua Wong. Joshua Wong ana umri wa miaka 22. Wiki iliyopita alionekana na mama mmoja anaitwa Julie Eadeh ambaye ni mkurugenzi wa idara ya siasa ubalozi mdogo wa Marekani uliopo kule Hong Kong, wakiwa kwenye hoteli ndani ya chumba cha siri wakiwa wanazungumza. Huyu mama ana rekodi mbaya sana ya mambo fulani. Inasemekana hata kule nchini Iraq pia alikuwepo katika masuala fulani ya kuihujumu Iraq. Kwa maana tunaona hapa moja kwa moja kama kuna mkono wa mataifa magharibi katika hili. Pia ni kurudishe tena kwa kiongozi wa maandamano haya ambaye inaitwa Anchain. Anchain ana umri takriban kama miaka 29. Huyu kijana ndiye kiongozi wa haya maandamano. Leo hii ametoa tamko. Leo hii ninazungumza, ametoa tamko akiwa anasema kwamba watu wote wa Hong Kong watoe pesa zao katika benki. Maana yake Hong Kong sasa kuanzia kesho yawezekana ikaingia kwenye machafuko zaidi. Inawezekana ikaingia kwenye machafuko zaidi ambayo itakuwa makubwa zaidi ya haya. Na pia jambo jingine, watu wa Hong Kong wanasema wao sio wa China, sio wa China kwa sababu wana tamaduni zao ambazo ziko tofauti na huku bara. Nazungumzia Beijing. Wao pia wana mfumo wao wa siasa ambao ni tofauti na Beijing. Wao pia wana pesa yao, wanazungumza vitu kama hivyo. Wanasema kwa maana sisi sio wa China, sisi watu wa Hong Kong tuna uwezo wa kujitegemea na tukafanya mambo yetu. Kwa maana ndio hivyo, moja kwa moja nasema huu mgogoro wa Hong Kong umekuwa unachangiwa na mataifa magharibi ili kuweza kuigawa China na kuweza kuidhoofisha.